Wanangu wa Karume, ni aje ni aje? Woyo woyo woyo. Woyo woyo woyo. Haya. Tutajie majina ya viwanja vya timu hizi za EPL: Chelsea, Arsenal na Manchester United.
Chelsea ni Stamford Bridge.
Ehe.
Arsenal ni Emirates.
Ehe.
Manchester United ni Old Trafford.
Makofi kwake tafadhali, ana pointi. Njoo huku kisha kusanya pointi. Tutajie timu nne club lakini alizowahi kuchezea mshambuliaji Lionel Messi.
Messi amecheza vilabu vitatu, hajacheza vilabu vinne.
Wewe ndio wasema.
Boca Juniors akapita, kaenda Barcelona, kaenda PSG na Inter Miami.
Alianza Boca Juniors, akafata Barcelona, PSG na Miami.
Amecheza Barcelona, La Masia, timu ya watoto amecheza pale, amecheza.
Ehe. Ehe. Nimesema klabu nne, nitajie klabu nne.
Ndio klabu ya Barcelona.
Yaani mimi Ehe.
Hapo amekuja amecheza klabu ya Barcelona ya wakubwa.
Ehe.
Inaitwa Newell's Old School.
Ay, hebu tena jaribu jaribu.
Newell's Old School.
Ah, my God. Ongea.
Kwanza River Plate, Barcelona, PSG, Inter Miami.
Ehe. Ehe.
Old Boys.
Old Boys nini?
Old Boys ya Argentina.
Sasa Old Boys ziko nyingi.
Old Boys ya Argentina.
Nitajie jina la kwanza.
Old Boys ya Argentina ambayo ni klabu. Afu akaenda La Masia Barcelona Academy. Afu akaenda PSG. Afu akaenda Inter Miami.
Ya kwanza ni Newell's Old Boys.
Makofi kwake tafadhali. Kiasi cha wiki hii cha Super Jackpot ni shilingi ngapi?
Ni milioni 200. Bilioni 1.
Na shilingi ngapi? Sawa, bilioni 1 na ngapi?
Bilioni 1 na pointi 50.
Bilioni 1 na pointi 50.
Bilioni 1.
Bilioni 1 na ngapi?
Kwa shilingi 20.
Milioni 1.5.
Bilioni 1 milioni 283.
Milioni 1 na milioni 188.
Ay, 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 asante. Dau la Super Jackpot wiki hii ni bilioni 1 na milioni 180. Na wasikitikia mwenyewe. Timu ipi ilishinda kombe la EPL msimu wa 2014 2015?
Ase, ilikuwa ni Chelsea.
Makofi kwake. Kabla ya SportPesa kuongeza kiasi cha multibet bonus mpaka 1,000%, kiasi cha zamani kilikuwa kipi?
Ilikuwa ni ya 500%.
Kiasi cha zamani kilikuwa ni 800.
Kiasi cha zamani kinaweza kilikuwa 600%.
Tumsikie.
Ilikuwa 750.
Haya kaka, kaa hapo sasa, mpambane. Safi sana. Tutajie wachezaji 11 kikosi cha Yanga walioanza mechi iliyopita Medeama dhidi ya Yanga.
Namba 1 alicheza Diarra.
Sawa.
Namba 2 alicheza Yao Kouassi.
Si ndio?
Namba 3 alicheza Kibabage.
Ndio.
4 Baka.
Ehe.
5 Mwamnyeto.
Ehe.
6 alicheza Dickson Job.
Ehe.
7 alicheza Max Nzengeli.
Ehe.
8 akaja akacheza Aucho.
Ehe.
9 Mzize.
Ehe.
10 alicheza nanili Pacome Zouzoua.
Ehe.
11 akacheza Musonda.
Midweek jackpot ya SportPesa ina mechi ngapi?
Ni mechi 15.
Tusikilizane ndugu zangu.
13.
Makofi 13. Sogea huku brother. Tutajie hata kama huko huku utakuja tu. Yaani tutaangalia. Tutajie kikosi cha wachezaji 11 kwa kufuata namba mpaka 11 waliocheza kwenye mchezo kati ya Simba dhidi ya Wydad Casablanca.
Namba 1 Ayubu, namba 2 Kapombe, namba 3 Shabalala, namba 4 Che Malone, namba 6 Enoki Inonga.
Ehe. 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 Yaani umetoka namba 4 mpaka namba 6. Asante kwa kushiriki.
Ayubu Laglade.
Amepatia ndugu zangu eh. Namba 2.
Kapombe Shomari.
Amepatia.
Shabalala.
Ehe.
Che Malone Shondo.
Ehe.
Enoki Inonga.
Ehe.
Ngoma.
Ehe.
Kanuti namba 8.
Ehe.
Upande wa kulia 11 Onana.
Eh. Si ulisema?
11 Onana.
Hapana. Toka hapo ananisikia?
Sasa nini? Kwani lazima nende?
Hapana. Nimekwambia twende kwa namba.
Oh?
Namba 1 Ayubu, Shomari Kapombe, Shabalala.
Namba 2. Namba 3. Namba 4 na namba 4 na 5.
Namba 4 na 5 ni Inonga pamoja na Sheikh Kondo Maroni.
6,
Fabrice Ngoma,
7. Akikosea tu mnaniambia.
Onana,
Namba 8,
Kanuti,
namba 9,
Baleke,
namba 10,
Saido.
11.
Alicheza Kibu Dennis, mkandaji.
Makofi kwake tafadhali. Kwa hiyo mpaka hivi sasa huyu anaongoza. Bado ana pointi 2. Nyie wote mna pointi moja moja. Kwa hiyo tunaanzia hapo kwenda fainali. Atakayejibu mpaka tunapomaliza maswali tunachukua tatu bora. Kwa hiyo kuna pointi 2 na moja moja. Swali la kwanza. Tajie mchezaji aliyefunga penalti ya ushindi kwenye mechi ya fainali kombe la dunia iliyowakutanisha France na Argentina.
Alvarez.
Hapana.
Alikuwa Romero.
Aliyefunga penalti ya ushindi kwenye fainali ya Ufaransa na Argentina anaitwa Gonzalo Montiel. Gonzalo Montiel, makofi kwangu basi. Sio upate laki kirahisi rahisi hapo. Ukitoa kasino na jackpot, tutajie aina mbili za michezo inayopatikana kwenye tovuti ya SportPesa.
Kuna boxer,
Boxer,
alafu na kuna
Boxing, mchezo wa ngumi na basketball.
Ni timu gani EPL ilienda msimu mzima bila kufungwa na haijawahi kutokea?
Arsenal ikiwa chini ya Arsene Wenger.
Anza kujitenga tenga mwanangu, Arsenal. Anza kujitenga tenga. Ana pointi 3 huyo mshikaji, bado maswali mangapi? Ndani ya miaka 8 iliyopita ni wachezaji gani kuachana na Messi na Ronaldo waliowahi kushinda tuzo ya Ballon d'Or?
Luka Modric,
Luka Modric umepata.
Ronaldinho Gaucho,
Ni wachezaji wawili tu kwenye kipindi cha Ronaldo na Messi waliochukua Ballon d'Or, Karim Benzema na Luka Modric.
Mchezaji alioshinda makombe mengi ya dunia, kombe la dunia kuliko makombe mengi ya dunia kuliko wote.
Pele,
Pele, makofi kwake. Tutajie kikosi cha Manchester United msimu huu, wachezaji 11. Tunaanza wa kwanza, wa pili, wa tatu, mnasikiliza, wa nne,
Andre Onana, Diogo Dalot, Wan Bissaka, Harry Maguire,
wa tano,
Victor Lindelof, Victor Lindelof,
wa sita,
Sofyan Amrabat,
wa saba,
Bruno Fernandes,
wa nane,
Maxwell Rashford,
wa tisa,
Christian Eriksen,
wa 10,
Mason Mount,
wa 11, wa 11 kwa mara ya kwanza.
Holland,
Nani?
Holland, Højlund.
Makofi kwake tafadhali. Braza na braza, moja kwa moja mmeenda fainali, naomba mkae pembeni. Makofi kwao basi tafadhali. Wanasema wakati mwingine busara ni kitu bora. Tunatoa golden chance. Swali moja. Swali moja. Atakayejibu kati yenu anaungana nao.